الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، wapendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi ulioandaa kongamano hili, lakini pia uongozi mzima wa mkoa wa Kigoma kuanzia BAKWATA mkoa na wilaya zake, kisha taasisi zote za Ansar Sunna na wale wote ambao wameafikisha na kuwezesha kongamano hili. Lakini fursa adhima ambayo natoa shukrani zangu za dhati kwa wote mliohudhuria katika kikao hichi na kongamano hili. Hapa tumekutana katika vikao vizito sana, lakini ni wachache wanaweza wakafahamu. Ni kikao ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na kukifurahia, lakini malaikatu rahman, malaika wa Allah, wanafurahi na kutangatanga, na huku wakitangaza wanampelekea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba angalia waja wako wamekaa kwa ajili yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hii tupo sehemu tukufu, tunasikiliza yalo matukufu, lakini tutapata rahma na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, Ndani ya kikao hichi au kongamano hili, mimi ndakuwa na yangu pia kuzungumzia, pamoja na kuwa siku zote ukipewa kuzungumza mwishoni huwa unafilisika juu ya maneno, lakini pia yanakuwa mazuri yametangulia, ambaye yanajitosheleza na ambayo watu wamefahamu. Hivyo basi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ndazungumza na ninyi juu ya asbabu hifdhi au siyanati almujtama, sababu zinazopelekea jamii au raia au watu kwa ujumla, awe Muislamu au asiwe Muislamu, sababu zinazopelekea kutengemaa na kuwa jamii nzuri au raia wazuri. Sababu gani hizo na Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Leo nitazungumzia hizo sababu ambazo pia zitakuwa msaada kwa wasiokuwa Waislamu, lakini haswa na kusudia Waislamu, na nakuombeni mniazime vizuri sana masikio yenu ili angalau kidogo muambulie juu ya hichi ambacho tunakifikisha au ninachokifikisha. Waislamu, wewe umetoka nyumbani, umetoka nchi ya mbali, umetoka sehemu unazojua, wewe hujaja hapa bure bure, wewe umekuja kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta fadhila zake na kuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni lazima uzingatie na uwe makini, maana isije ikawa kikao hichi kuwa ni sababu ya wewe kukupeleka katika moto wa Jahannam, maana umefikishiwa, umelinganiwa, umeelekezwa, umeyafanyia nini baada ya kuelekezwa? Hichi ni kitu ambacho kila mmoja aondoke nacho hapa. Usikubali kuja kama vile unaangalia mpira, kama vile unaangalia watu wanacheza mchezo fulani. La, njoo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi, sio yote, baadhi, na mimi nitajitahidi nitaje baadhi tu kutokana na muda. Kuna baadhi ya mambo endapo kama wewe Muislamu unayatenda au umeyakusudia, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhika na kuwa ni mtu mwema. Maana wewe unafahamu ulimwenguni haujaja tu kwa ajili ya kucheza, la. Imani ya dini yetu inatukatalia kabisa kwamba eti umezaliwa na kuja katika ulimwengu basi ukae tu, la. Qur'ani inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini, sijawaumba wanadamu, bali nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema. Sasa vipi utatengenekewa? Vipi utakuwa mzuri? Sababu ya kwanza, maarifatullah wa maarifatu nabii. Sababu ya kwanza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi tunaamini na kujifariji kwamba yeye anaitwa Abdullah au anaitwa Salim, lakini hafahamu nini lengo lake, na akiulizwa anasema yeye ni Muislamu, lakini hafahamu Uislamu unataka nini. Allah jalla fi ula anasema fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbi, elewa ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utabaki hivyo hivyo wewe Muislamu basi, hutaki kumtambua huyo Allah ambaye amekuumba, anakupa riziki, anakuondolea magonjwa, anakutahini kwa magonjwa, anakupa mazuri. Huyo Allah wewe umemfahamu vipi? Kwa hiyo sababu ya kwanza, lazima tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo kuna hatari ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu humfahamu Allah, utamwamini vipi? Mfahamu Allah, mfahamu mtume, kisha umwamini. Mfahamu Allah kwamba yeye ndiye mwenye uwezo, anao uwezo wa kukupa uhai na anao uwezo wa kukuondolea uhai, anao uwezo wa kukupa riziki na anao uwezo wa kutokupa riziki. Mfahamu Mtume Muhammad kwamba yeye Mtume Muhammad yeye ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameletwa katika huu ulimwengu ili aje kutufundisha, na hayatoi maneno isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an nasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam haongei kwa matamanio yake, bali ni wahyu min Allah, wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe, nyumba yetu au nyumba yako, tunaishi kama mtume alivyotuelekeza? Ndoa yenu mnaishi kama mtume alivyoelekeza? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ye ana maelekezo yake, na si hivyo akawa kama ni kioo kwetu tumwangalie. Qur'ani inasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo kizuri kwenu, kiigizo kizuri kwenu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye amekuwa kiigizo kizuri sana kwetu Waislamu. Vipi utamfahamu Allah? Allah hafahamiki kwa mihemko tu, kwamba watu pengine waseme sema Allah, mkuze Allah, sema takbir. Allah haitoshelezi hivyo. Allah anataka umfahamu yeye ni nani. Allah ukishamfahamu ana maelekezo yake. Amekwambia usifanye shirki, amekwambia uswali, amekwambia ufunge, ameweka taratibu mbalimbali mpaka akaweka taratibu ambayo ndiyo nzito kwa jamii. Amekwambia uswali. Kinyume na kuswali wewe si lolote wala si chochote. Ibada zote zina udhuru, ibada zote kuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini swala haina msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mgonjwa inahitajika uswali. Kama una udhuru upande wa mwanamke, umeambiwa dini yako ameambiwa usiswali, subiri. Kama hauna udhuru uswali. Wewe ni nani kama uswali? As-salatu as-salah, swala ndio kila kitu. Kinyume na hivyo bado hujamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kitu cha kwanza siku ya kiyama ambacho mtu ataulizwa nacho na kikawa sawa, vingine vyote vitakuwa sawa, as-sala, sala. Swala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo katika hali ya anazgi ya kufa, lakini anahimiza na kuwahusia watu, anawaambia as-salatu as-salah, as-salatu as-salah, as-salatu as-salah, wama malakat aymanukum. Sala jamani, swali, sala, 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 sala. Hili ni jambo la muhimu. Anayeswali kidhati huyu kamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeswali huyu kamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo bado hujamfahamu Allah. Unaendaje sasa? Unaridhika kuitwa Muislamu? Wewe unaridhika tu hivi hivi, unakuja kusikiliza ndio mawaidha basi yanatosha? La, usiridhike. Lia, sikitika, kwa nini pale mimi sijafahamu? Kuanzia leo kongamano hili, kitu cha kwanza sitoacha swala. Lakini min alasaf, kam min alshabab alyawm, wangapi leo vijana wengi hawaswali? Wengi sana. Ukimuuliza unajua anakuambia nini? Anakuambia na udhuru bwana. Kijana, sio binti, sio mama, kijana anakwambia na udhuru. Udhuru gani?
Hadithi ambayo ni sahihi inasema al-ibadatu fil harj, al-ibadatu fil harj kahijratin ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote yule ambaye atajitahidi kufanya ibada, na elimu ni ibada, akasoma tena katika zama hizi ambazo mtu anaambiwa unasoma nini bwana, hii dini haitakupeleka pote, nenda kasome huko, chukua bachelor na nini, nenda huko wewe unasoma nini? Anabezwa, na akisoma dini anaonekana si lolote wala si chochote. Hizi ni zama za fitna. Maana ulama wanasema Mtume aliposema al-ibadatu fil harj, ibada katika harj, yani ibada katika hali ya zama ambazo mchanganyiko, zama za maasi, zama za fitna, hiyo ni ibada ambayo kubwa mno. Tena unajua malipo yake? Malipo yake utapata malipo ya wale masahaba walohama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla fathi Makka, kabla ya kufunguliwa Makka, waliotoka Makka wakaenda Madina. Mtume anasema kahijratin ilayya, kama vile kiamo nilichohama mimi na masahaba wangu. Mimi na wewe, wewe hutaki hizo thawabu, thawabu nzito, thawabu ambazo pengine ndo zikao ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini usome kwa ikhlas, usome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usome kwa ajili ya mutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadha min asbabi siyanati almujtama. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, adamu qurbi az-zina. Sababu ya pili ambaye itahifadhi jamii ni kuto kukurubia uchafu wa zinaa. Hii ni sababu ambaye itakupelekea wewe kuwa mzuri na kuwa salama. Nyinyi mnajua uchafu wa zinaa, ikiwa Allah mwenyewe kakataza kukaribia tu, je, ukikaribia ikoje? Kwa hiyo hili dhambi likiwa linaachiwa halikemewi, na ikiwa watu wanaendeleza, hii ni sababu ya watu kuletewa magonjwa mbalimbali, lakini matatizo mbalimbali, ikiwemo ulama wanasema ma'al faqri, pamoja na ufakiri. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja kwamba suala la zinaa likienea, basi msitegemee kheri, hapo kutakuwa kuna mabaya, mabaya ambayo yatawakumba watu. Si hivyo bali maradhi ambayo hayakuwa katika nyuma zingine zilizotangulia. Nyinyi mashuhuda sasa hivi, mashuhuda. Zinaa sasa hivi inahamasishwa, zinaa sasa hivi inaongelewa katika vyombo mbalimbali. Unapokaa kimya kutokukataza uchafu, basi ujue watakuja wenye kukataza katika sura zingine. Leo zinaa katika vipindi mbalimbali vinavyoendeshwa katika channel zingine. Jana tu hapa mmoja katika channel ilikuwa ikimuonesha mdada asiyekuwa Muislamu na mkaka ambaye Muislamu. Halafu kichwa cha habari katika stori yao ni kuwa dini sio kikwazo cha kuto watu kukaa pamoja na upendo. Dini sio kikwazo. Subhanallah. Mdada si Muislamu, mkaka ni Muislamu, halafu kijana yetu wa Kiislamu anajielezea vizuri. Sikutegemea, sikudhani kama upande wa baba wa huyu binti asiyokuwa Muislamu nitakubaliwa, matokeo yake baadaye nikakubaliwa. Basi utofauti wa dini sio kikwazo cha watu kupendana, la. Na hili nyinyi Waislamu pamoja na mimi, kila mmoja iwe ni jukumu hili la kuhakikisha analipinga na kulikataa. Muislamu ana taratibu zake na asiyekuwa Muislamu pia ana taratibu zake. Kila watu wabaki na taratibu zao. Leo ni masikitiko makubwa, akina baba na akina mama, unakuta time nyingine anaridhia Anaridhia asiyekuwa Muislamu amchukue binti yake, na kijana naye kwenda kwa binti asiyekuwa Muislamu. Hatuzungumzii masala mazima ya namna nini sheria ya dini inavyosema katika suala zima la kuoa ahlul kitab. Hapa tupo kwenye hali ya maisha ambayo tumefikia, tunaishi hovyo. Muislamu hajulikani, bali time nyingine anatekwa na Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Leo wazazi huwa wanapokea pesa za mahawara. Mtoto wake kapewa pesa, kahongwa pesa, yeye anapokea mzazi. Hafahamu Mtume alivyozichukia na kuziita majina machafu hizo pesa. Hafahamu hizi ni pesa ambazo mbaya, zimekaa kilaana laana. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, ili jamii iwe nzuri, lazima tushikamane kidete kukataza suala hili. Thalithan, jambo la tatu, azawaji, kuoa. Baada ya kuwa tumekatazana mambo ya zinaa, basi watu oeni na wanawake pia oleweni. Hili kongamano liwe nchachu kwenu kwamba ukitoka hapa, kama ulimkataa kijana wa Kiislamu mwenye dini yake, tabia yake nzuri, ana uwezo wa kuhudumia na hana matatizo, kamkubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni mtu ambaye mmemridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Na hii iwe ni risala, na hii iwe ni ujumbe kwa wanakongamano na wote wanayetusikia katika vyombo vya habari live. Iwe ni ujumbe. Kama ni baba ulimkatalia mtoto wako kwa sababu anataka kuolewa kwa mtu ambaye si koo yako au si rangi yako au hivi, angalia dini. Leo upo, kesho haupo. Leo unaongea, kesho huwezi kuongea. Leo unaona, kesho huwezi kuona. Kad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-fam ta'ama al-ma'i min saqamin. Ipo siku itafikia mdomo hautotamani kitu, macho hayatoona. Wasubiri nini? Oleweni na wanaume oweni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Mtume akasema, kaita enyi kongamano la vijana, enyi kongamano la vijana, yeyote yule mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Uwezo, vijana wengi wanachanganyikiwa, anakwambia mimi nataka niwe na crown yangu imepaki pale, halafu nyumba yangu ijae masofa, au ikiwezekana mpaka nijenge ndio nioe. Una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe una ahadi, una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yanaweza kukukuta time yoyote. Luqman anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunai la tuakhiru tauba fa inna almauta yati baghtatan. Ewe Luqman, usicheleweshe toba. Toba ukiichelewesha ufahamu ya kuwa mauti time yoyote na kuijia. Vipi unachelewesha tauba? Na wewe vipi una ahadi na Allah? Oa. Allah ndio Ar-Raziq, Allah ndio mwenye kuruzuku, tena ana nguvu, tena dhul quwwatil matin, nguvu zake ziko sawa, humwamini Allah. Wewe una uwezo, una kibiashara chako, una kazi yako, wewe unataka kitu gani tena? Halafu usipooa unafanyaje? Unafunga wewe, unafunga inatosha basi, au unafanyaje? Ndipo ambapo utakuta ya kuwa haya maneno si mazuri kusema, lakini lilasaf ni masikitiko makubwa. Unakuta anayekataa kuoa, lau ye mwenyewe akiweka mahesabu mabinti za watu alowapitia, wanaweza wakakamilika kikosta kile kinini kihaisi, yani level ya kihaisi. Utapeleka wapi hayo madhambi?
Kwa nini usioe na urejee kwa Allah na ukatubia na ukasikitika na Allah na kulia kwake na kumwambia ya Rabbi in azma dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yad'u wa yarju almujrim. Bembeleze Allah, lia naye, mwambie Allah, kweli mimi nimfanya makosa sana, nimechelewa kuoa, nimeingia katika maasi mbalimbali, Allah nisamehe mimi. Ikiwa hutonikubalia mimi Allah kunisamehe kwamba ni mwovu, waovu wataenda kwa nani kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Azawaj min asbabi siyanati almujtama, kuoa ni sababu ya mujtamaa kuwa mzuri. Kila kijana akaoa, tutapunguza wimbi la uchafu, wimbi la kupigana. Mwanamke huyu akampiga huyu kwa sababu ya kugombania mwanaume, mwanaume mwenyewe anagombania hawara. Tutapunguza wimbi hili, wallahi tutapunguza wimbi hili. Nini suluhisho? Suluhisho ni kuoa, na tukishaoa tuzaane sana. Hii nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya upendo na amani, riziki zinatafutwa wazi wazi. Mnaogopa nini? Zaeneni sana. Na hii ni mapendekezo au upendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al-yawma yawm alqiyam. Oweni wanawake wazuri, oweni wanawake wenye kuzaa. Kwa hakika mimi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachotaka mtume wenu nijifakhirishe siku ya kiyama. Leo watu wanajizuia kuzaa, matokeo yake anajizuia kuzaa, anajizuia kuzaa, mtoto mmoja yuko naye, siku anatafuta mtoto hapati, inakuwa habari juu ya habari. Famin asbabi siyanati almujtama adamu aldhihab ila alkahana wassahara. Miongoni mwa sababu ya raia au wananchi au watu kuwa na hali nzuri ya kimaendeleo na kitabia ni kuto watu kwenda kwa makuhani na kwenda kwa wachawi. Hii ni sababu ya nchi, raia kukaa vizuri. Leo hii wengi maisha yao wanatumia wachawi, wengi maisha yao wanatumia wakuhani, wakuhani ambao wanawadanganya kwa mambo mengi sana, ikiwemo wanawake wanadanganywa mambo mengi sana. Utaweza kukaa naye bila kumwendea kwa mtaalamu? Mwanamke anatoka mguu mosi mguu pili, anaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu, naomba unifungie mme wangu. Mtaalamu, mimi awe ananipenda mimi tu. Subhanallah. Faya ayatuha almar'atu almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, hili ni dhambi kubwa, hili ni dhambi ambalo pengine usiipate pepo ya Allah, dhambi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia, na dhambi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisemea katika hadithi ya Ibn Mas'ud. Riwaya nyingi zimekuja katika hadithi hii, nyingi dhaifu. Riwaya ya Ibn Mas'ud anasema, man ata kahinan au sahiran, yeyote mwenye kumwendea kuhan au mchawi, fasaddaqahu bima yaqul, akakubali anayeongea mchawi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu kakufuru aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekufuru Qur'an, umemkufuru yeye mwenyewe mtume, hujamkubali, umekufuru mafunzo mbalimbali. Kwa nini ifikie hivi ewe binti wa Kiislamu? Lakini si hivyo, hata wanaume nao wanaenda kwa waganga. Sijampata mtoto wa fulani, naenda kwa fulani, mimi nataka wanikubalie wale posa yangu. Posa inakuja katika system ya channel ya kichawi chawi au channel ya kikuhani kuhani. Wewe unategemea nini? Unatarajia nini katika ndoa yako? Itakuwa nzuri? La, haiwi nzuri, itakuja kuwa ni ndoa ya kama kimizimzimu. Waislamu, fahadha haram, hii haram. Wanawake msidanganyike. Mapenzi kwa wanaume inategemea na wewe mwenyewe. Upoje, ukoje, unampokeaje mume wako, unamwandalia vipi mume wako, unamzungumzisha vipi mume wako, uko bize naye au uko naye tayari? Wewe inategemea. Hata ukenda kwa wachawi vipi, Utaachika tu, utaachika tu, hata ikiwa vipi litakukuta tu. Unaweza ukashindana na kinga ya Allah? Unaweza ukashindana na kinga ya Allah? We huna uwezo hata siku moja. Na kuombeni kwa ajili ya Allah, wanawake wote mnayosikia na wanawake wote mlopo hapa, kuanzia leo juu ya kongamano hili, semeni kwamba mimi basi tena kwenda kwa wataalamu basi. Hili ndilo jambo la msingi. Usidanganyike. We kama unamuona mganga yuko ni super power kwako, mwambie mganga, mimi nampenda mume wangu, mimi nataka nimzike yeye kwanza kuliko mimi, alafu akupe dawa. Kama hujatangulia wewe, wewe ukamwacha. Au muombe ukae naye milele, haiwezekani. Allah ndiye ambaye mwenye kumiliki vyote na mwenye kumiliki uweza wa aina yote. Kwa hiyo tuhakikishe tunaacha kwenda kwa waganga. Madamu wewe ni Muislam, umemwamini Allah na umeamini Uislam na umemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha kwenda kwa waganga. Waganga ni wadanganyifu. Pengine mganga akakuondolea mpaka heshima yako. Tunayaona na kuyashuhudia juu ya haya. Leo waganga wangapi wanawadanganya akina dada wa Kiislamu? Anamwambia mimi nitakutengenezea dawa, lakini dawa hii kwa sababu ni dawa ya mapenzi, lazima ushiriki mapenzi na mimi. Unafanya mapenzi na mganga kweli? Ya salam, ya salam. Unauondoa utu wako. Basi kwa nini usibaki na mganga? Kwa nini usibaki na mganga? Unauondoa utu wako. Unakubali kutengua heshima ya mume wako. Kweli unatengua. Angalia wanawake wa kisahaba enzi za Mtume, enzi za Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anasema, siku moja nikiwa doria mimi nikasikia moja ya nyumba ya sahaba ambaye sahaba huyu nilimpeleka katika vita. Sahaba huyu
Naam, ayuha almuslimun, nimepewa dakika 5. Enzi za Umar ibn al-Khattab, yupo katika doria, amefika katika nyumba ya sahaba, akasikia mwanamke anaongea katika nyumba ile, anasema wallahi, isingelikuwa heshima ya kumheshimu mume wangu, la hurika hadha sariru jawanibu, isingelikuwa heshima ya kumheshimu mume wangu, kitanda hichi kingetikisika. Anamaanisha kingetikisika katika hali ya uharamu, hali ya maasi, hali ya kufanya zinaa. Lakini akasema makhafatullah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal haya'u yamna'uni, na haya inanikataza kwamba mimi mama fulani au dada fulani nipo hapa, watu waniona naingiza mume. Wa ikramu ba'li an tunala maratibu, na ninaogopa mume wangu wasije nikamtengulie heshima, watu wakasema angalia yule akisafiri mume wake anaingia. Khitama, mwisho, alfiraru min arriba, kukimbia, kuikimbia riba ni miongoni mwa sababu za jamii kuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya min riba, enyi mlokwisha amini, mcheni Allah na muache vinavyobakia katika riba. Waislamu, ninyi mnafahamu hali ya sasa hivi juu ya riba, mnaifahamu. Wanawake hawakamatiki na vikoba vyao, na wanaume pia hawakamatiki na mikopo yao. Sasa hivi imekuwa mtu haangalii mkopo huu Allah anaukataza, mkopo huu Allah anaukubali. Wanawake nao wamechanganyikiwa kiasi ambacho sasa hivi wana mikopo ambayo mingine inaitwa kausha damu, inaitwa kausha damu. Wanawake inawakausha haswa.
Lakini si hivyo, haiwakaushi damu tu, bali inawaondolea mpaka utu wao. Wapo sasa hivi wanayekopesha hii mikopo, akiangalia binti ambaye ameenda kukopa mikopo hii, marejesho lini? Marejesho siku fulani, ameshindwa, wanaahidiana. Wanaahidiana nini? Wanafanya maasi. Binti wa Kiislamu, upo tayari kweli? Upo tayari kutoa utu wako kwa ajili ya mkopo wa riba, kausha damu? Upo tayari? Na si hivyo, taarifa mimi nilizozipata si muda mrefu sana, wanasema sasa hivi mpaka wapo madalali katika sehemu za ofisi hizo, wanaangalia binti fulani kaingia leo marejesho hajalipa, leo atakuja kulipa siku fulani, anaambiwa pale, umekopa mkopo wako utalipa bei gani, kiasi fulani, lini, siku fulani, naomba mimi nikulipie, naomba mimi nikulipie au niwe nakulipia. Unafikiri analipa bure bure? La. Maasi, maasi. Waislamu, kama hatutokuwa makini kuienzi na kuiheshimu dini yetu, jamii itaporomoka sana tu, na kadri jamii inaporomoka, basi sisi kwa sababu tunaamini tunatafuta radhi za Allah tuingie peponi, pepo tutaisikia hivi hivi tu. Kwa nini? Kwa sababu tumejiachia. Acheni mikopo ya namna hiyo. Hii ni mikopo haramu, lakini mnadhalilishwa. Leo unakuta ukipita mitaani unasema hii nyumba kuna watu wamehama. La, kumbe vitu vimechukuliwa, iliyowekwa dhamana imebebwa yote, inauzwa tu kama scraper mitaani. La, msifanye hivyo. Jiheshimuni nyinyi wanawake, Allah kakuheshimuni na mjiheshimu. Allah nyinyi kakutakeni mjistiri, msionekane kwa watu, kwa sababu ninyi ni lulu, nyinyi ni watu ambao wa thamani. Kwa nini mnajidhalilisha? Lakini mwanaume, uko tayari kweli mke wako kumruhusu akakope kausha damu kweli? Wewe unajua kinachoendelea huko, unajua kinachoendelea. Inabakia tu hivyo, alwaladu lilfirash, mtoto wa kitanda. Lakini inawezekana mtoto uliokuwa naye si wako. Waislamu, dini yetu imekamilika, dini yetu iko sawa, tuiheshimu na usawa wa dini yetu na tuitangaze. Mengi ya kuongelea juu ya sababu ya mujtamaa kuwa nzuri, kwa sababu ndio slogan yenu ya watu wa kongamano juu ya mujtamaa. Nilipenda nitoe hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo natoa shukrani zangu tena za dhati kushukuruni nyinyi wasikilizaji, lakini kuwashukuru wote wa ala al-akhas, kushukuru ndugu zetu ambao wamekupeni eneo hili mpaka mkakaa humu katika hali ya amani na utulivu na upendo. Lakini mwisho nakwambieni kuwa nchi yenu ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, kisiwa cha amani. Nchi nyingi za Afrika zinakutegemeeni ninyi Tanzania, na kuhusieni msije mkawa ni sababu ya kuiharibu amani hii ya nchi ya Tanzania. Ienzini na muiheshimu. Mkiiharibu mmeharibu watu wengine kusuluhishwa na Tanzania. Mkiiharibu mmeharibia vizazi vyenu. Acheni na propaganda za watu ambao wanahamasisha pengine ikitokea kitu fulani tufanye maandamano, tufanye vurugu. La, acheni. Nyinyi mnawaona mkiwa nao kwenye maandamano, je, wao wanavunjika miguu kama ninyi? La, wallah. Tumieni ustaarabu wenu, tumieni uchungu wenu kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار.
Amin. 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 Amin.
اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية.
Amin. Amin. Amin.
يا رب اللهم إنا ندعوك يا رب كدعاء المساكين واحفظ لنا يا رب العالمين.
Amin. Amin.
Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania, idumishe na kuienzi na kuilinda ya Allah.
Amin. Amin.
Allah, nusuru vizazi vyote vya Tanzania na nchi zote zilizoko katika Afrika, lakini bali nchi zote katika dunia, ulimwengu mzima.
Amin. Amin.
Allah, jalia wao wenye kuifahamu dini ya Kiislamu na kuweza kuifuata.
Amin.
Allah, nakuomba uwafikishe vema na uwape nur ndugu zetu wa Burundi, ndugu zetu Wa Kongo, Allah yaondoe matatizo yao kama wanayo kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya kusikiliza wewe, kwa ajili ya kujifunza dini yako.
Amin.
Allah warudishe wakiwa salama. Allah zitunze familia zao.
Amin.
Allah jalie ujaji wao huku iwe ni sababu ya kuipata pepo yako Allah, lakini jalie iwe ni sababu ya kuinuka katika vipato vyao.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
Al Amnu TV.